Yani wewe ili mradi uambie bwana, kuna deal hii nimepata. Unasemaje? Hersi Senzo, go ahead. Ghalib nenda. As long as haivunji deal zako na Young Africans, haikuzuii kufanya kazi zako. Hawajawahi. Ndio maana umeona katika kipindi cha mwaka mmoja nimepata endorsement nyingi kuliko miaka yote niliyokuwepo huko nyuma. Kwa sababu huko hakuna urasimu. Hii Yanga bwana, kusema kweli mmenifanya yani kuna wakati mpaka najiuliza, nilichelewa wapi? Sasa ningekuwa na madili zaidi ya 800 mimi. Wallahi watu wa Yanga wamekuwa very humble kwangu, wamekuwa wepesi kwa kila kitu. Nisipowashukuru hawa, nitapata dhambi. Yaani hawasiti, na ili nalitoa moyoni ndugu zangu. Hebu nichukueni tu katika kipindi cha mwaka mmoja huu, makampuni mangapi yamekuja kufanya biashara na mimi? Huko nyuma haikuwa, kwa sababu wakati mwingine lakini Ghalib yule kwa mfano, kwanza hili kwa mfano yule leo, hata kumwambia sijamwambia. Ghalib hana taasisi ya fedha kama hii, hana benki, kwa hiyo hana conflict of interest. Hakuna wanaita nini zile exclusivity za GSM kama mibalozi na za Bayport. Hana hata shida. Kwanza yeye anapenda watu mfanyakazi wake wawe na pesa. Anamwambia kabisa mimi nataka mtu awe na hela, kwa sababu mimi nikishakuwa na hela siulizi, yani mimi simuulizi chochote. Simuulizi kodi, simuulizi si nini, sina hela. Hela ananipa nani? Si hawa. Hersi hana shida yoyote. Sababu ukishakuwa na mzigo, mimi nikienda pale siendi tu kama msemaji. Mimi sio msemaji tu wa klabu. Mimi mzigo upo, anakuja watu te te te. Anakuja mwanachama te, napata wapi? Napata wapi? Sivui mimi. Sina malori. Hawa wazee wanaweka mzigo na mimi tunapunguziana umaskini. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana viongozi wa Young Africans, mmeendelea kunisupport, na kwangu mimi nitalipa maradufu ya utumishi kwa klabu ile kubwa kabisa Tanzania na kwa mpira wa miguu. Yes. Asanteni sana.